Huwa tunasubiri pale tuitwe kidogo. Nitaomba nimkaribishe Mchungaji Msuya kama atakuwa na cha kusema kidogo.
Huyu MC inaonekana ananipa upendeleo mara kwa mara. Tangu mwanzo nimemteua Martini anene, lakini bado amenirudisha. Basi ngoja nitoe zawadi kidogo, ukumbi mzima. Zawadi ya ukumbi, hakuna mtu ambaye hataondoka nayo. Ni zawadi nzuri sana. Wengine wataondoka wamenufaika nayo, wengine wataondoka eh? Ni zawadi ambayo ukibeba vibaya inakuua, ukibeba vizuri haufi kamwe. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa naomba na mimi nisome kidogo kutoka kwenye maandiko, nifanye hiyo zawadi kidogo tu, kwa sababu Kambarage amenipa fursa. Nitazungumza kwa dakika chache sana. Mungu awabariki sana. Tuko kwenye send off. Mchungaji Martin alisema huyu MC atakuwa anatumiwa. Unakata mic? Samahani nakutania. Mungu awabariki sana. Nini? Mchungaji Martin alisema hivi, alisema hii tunayofanya hapa ni send off, lakini kwa kweli hii sio yenyewe, ni fake, ni mfano, lakini kuna yenyewe ambayo ni halisi, sivyo? Alisema kwa sababu hii inaishia hapa hapa, na hata ikifungwa ndoa itaishia hapa hapa, lakini kuna inayo nyingine ambayo haikomagi, ikifungwa imefungwa, sivyo? Amen. Sasa nataka nisome kisa cha mtu mmoja, kwa sababu kama hii inaishia hapa, sisi tuna msemo mmoja ambao ningeomba ukumbi tukubaliane. Wanasema hivi, kilicho na mwanzo kina nini? Kilicho na mwanzo kina mwisho, sivyo? Watoto ndio wananijibu. Mungu awabariki sana. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo dunia hii ina mwanzo, haina? Ina mwisho. Maisha haya tunayoishi yana mwanzo, hayana? Yana mwisho. Hizi sherehe tunazofanya zina mwanzo, hazina? Zitaisha. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachobakia isipokuwa kuna kitu fulani ambacho chadumu milele. Amen. Nisome kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa akikitafuta, na ni hiki hapa kwenye Mathayo sura 19, nitasoma mstari wa 16 kidogo. Nitawachosha maharusi, naongea muda mfupi. Mstari wa 16 anasema, natazama mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Amen. Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Jamani, nataka mnisikize vizuri. Huyu mtu mtazamo wake na namna alivyolelewa kwenye dini yake, aliambiwa ukitaka uzima wa milele tenda mema. Tenda mema. Tenda mema. Ndivyo alivyofundishwa kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wewe kutenda mema. Akaja kwa Yesu sasa anamwambia, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Kwa kifupi, aliye mwema ni wangapi? Mmoja. Aliye mwema? Mmoja. Hiyo ni kusema sisi wote huku ndani huenda hakuna mwema hata mmoja, kwa kuanzia na mimi. Kuna mwema huku? Anyoshe mkono. Mwema anyoshe mkono. Yesu ndiye aliyejibu akasema hakuna aliye mwema ila wangapi? Hiyo ni kusema yeyote unayekutana naye barabarani sio mwema. Jeni sio mwema, huyu bwana harusi sio mwema, wachungaji Wote hapa sio wema. Hakuna mwema hata mmoja, kwa kuanzia na mimi. Huu ukumbi umejaa watu ambao sio wema. Wote sio wema. Barabarani ukiingia, wote unaokutana nao sio wema. Mama yako sio mwema, wala baba yako sio mwema. Hiyo ni kwa mujibu wa Yesu, sio mimi na nukuu. Aliye mwema ni wangapi? Akamwambia sasa, lakini ukitaka kuingia katika uzima, sio kuwa mwema. Ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Jamaa anasema, akamwambia, sababu yule jamaa alikuwa ameshashika amri zote mpaka amezimaliza, lakini bado amebaini ya kwamba uzima hana. Mema ametenda sana, lakini amechoka, hayajamsaidia. Sasa kwa sababu alijua ya kwamba, akaambiwa zishike amri, kwa sababu alishazishika sana, akasema, akamwambia zipi? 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 Maana zile 10 shamalizana nazo. Zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Maanake ameshika amri zote 10 vizuri, lakini bado anahisi kuna kitu hana. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kama hilo ndilo sharti, kama hilo ndilo sharti, tumeumia. Kama sharti ni kuuza vyote, humu ndani humu wenyewe mkipewa hilo, kila mmoja atatoka hapa ameinamisha kichwa. Amen. Lakini Yesu alitaka kuonyesha jambo gani? Kwamba njia pekee ambayo unaweza ukaupata huo uzima ni kwa kuniamini mimi, sio kwa hayo unayohangaika nayo kushika masheria. Yatakuua. Huwezi kuwa mwema kwa kujaribu kutenda mema ukafikiri utamshawishi Mungu, sababu Yesu ameshasema hakuna mwema hata mmoja. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi, okay. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yawezekana. Kuokoka, hayo mambo ya nani awezaye kuokoka, yaani nani anaweza kwa jitihada zake aweze kuokoka? Hamna. Mungu awabariki sana. Amen. Amina. Kwa hiyo haya tulionayo siku moja yataisha. Na kama ulidanganywa kwamba unaweza ukafanya mema mpaka ukamshawishi Mungu ukapata uzima wa milele, ulitapeliwa. Kuna watu wengi sana wamedanganywa. Wanasema ukitaka kwenda mbinguni ni matendo yako tu, ni matendo yako tu. Pepo huyo anayekuambia hivyo, anayekufundisha hivyo ni pepo. Hakuna matendo yoyote atakayokupeleka mbinguni. Matendo yako ndugu, matendo yako, matendo jamani, matendo, pepo. Huwezi kwenda kwa njia hiyo.
Na nini na nini, haitauguza. Tutakula, tulikula tangu nimekula. Kwanza sijui hata nishakula tani ngapi. Tangu tumekula njaa haijawahi kuisha. Njaa ni njaa, njaa. Unakula njaa inauma tena. Lakini hiki ninachokupa ni uzima wa milele. Unaweza ukanikasirikia, lakini utanikasirikia kwa hasara yako mwenyewe. Mungu awabariki sana. Mtu anayekupenda ukikutana naye anakupa kitu kile ambacho anaamini ni kizuri kuliko vyote. Mtu anayekupa kitu kile ambacho na yeye kimemchosha hakupendi. Sasa mimi hamna kitu ninachopenda kuliko vyote ni uzima wa milele ambao ni neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo mimi naweka chokochoko uende nayo nyumbani. Mungu, hii dunia saizi tunayoishi hii yenye watu bilioni 7 na pointi, karibu wanafika bilioni 8 sasa. Hii dunia ya corona, hii dunia ambayo haikaliki, hii dunia ya mashoga, hii dunia ya matapeli, hii dunia ya wahubiri majambazi, hii dunia ya kukanyaga mafuta, hii dunia, unisikize vizuri. Hii dunia ya waganga wa kienyeji wanaoshika Biblia, hii wakijiita wahubiri, wakijiita mitume, wakijiita manabii, hii dunia hii ambayo mashoga wana nguvu kuliko mtu mwingine yeyote. Dunia hii ambayo nchi isipoheshimu mashoga inanyimwa misaada na shirika la fedha duniani. Hii dunia hii isipoangamizwa, Mungu atakuwa na hatia. Asipoiangamiza hii, sio nyingine. Hii ambayo sisi bado tupo, yaani sio angoje tuondoke, tukiwepo sisi na watoto wetu. Asipoangamiza hii, jehanamu inamuhusu. Yaani Mungu ndio ataenda jehanamu, sio mimi, ataenda yeye. Imefika mwisho. Na wakati wowote dunia inapofika mwisho, Mungu huwa anatuma Nuhu mahali fulani aje na safina. Mungu hajawahi kuangamiza, kwa sababu Mungu ni yeye yule, habadiliki. Mungu si kigeugeu, ana njia ile ile kila wakati. Alipotaka kuangamiza mara ya kwanza, alimtuma Nuhu, akamwambia Nuhu afanye safina. Amen. Na saa hizi kwa sababu ataangamiza, tunataka tujue Nuhu wetu yuko wapi na safina yetu iko wapi. Haleluya. Hebu niseme kitu kimoja, kitakuwa ushuhuda mdogo tu. Nimesema sina muda kwa sababu asubuhi tumekuja kwenye sherehe, sio mahubiri, sio kanisani. Lakini wacha niseme, mtu akinichukia, ukinichukia hunichukii mimi, unachukia Mungu tu. Iko hivi. Haleluya. Hebu wana wa Ibrahimu wasimame. Wanaojitambua ni wana wa Ibrahimu.
Kumbe ndio wamejaza ukumbi.
Hebu kaeni. Hivi kweli katika dunia ya sasa unaweza kukuta msichana kweli yuko hivi wa aina hii, hana mdomo uliopakwa nyanya, hana uso uliopigwa ripu, amen, hana ngozi ambayo amefanya skimming. Yaani mafundi ujenzi wamehamia kwenye ngozi za watu. Nimesikia rudi kule. Nimesikia sasa hivi mjini wanauza maski. Unaokutana nao nyuso zimeteleza, usifikiri ni zao, ni maski. Kuna maski za kuvaa usoni sasa hivi, anateleza, lakini akienda kulala anavua maski, anaosha, atavaa kesho. Chunusi zinafichwa na maski. Wanawake mnahangaika nini?
Mwisho. Chenye mwanzo kina mwisho. Amen. Amina. Kuna mahali ambapo pana Nuhu. Lazima kuwe na Nuhu mahali fulani na safina mahali fulani. Na mimi nimesema nachokoza tu. Mungu hajawahi kuangamiza dunia bila kutuma onyo. Katika wakati huu tunaoishi, kile kinachofanya tupate wasichana wa aina hii, ngoja nipasue zaidi. Wanafikia umri huu ni mabikira. Siku hizi hata kuzungumzia ubikira mbele ya watu unaonekana wewe mwenda wazimu. Yaani kuzungumzia ubikira unaonekana kichaa. Kichaa kwa sababu ni dunia iliyooza ya kutesti. Dunia ya tunapimana kwanza. Utapima wangapi? Wewe ni surveyor. Mungu awabariki sana. Kile kinachofanya tunaweza tukawa na watu wenye wa namna hii wanabaki asili wakati dunia ikioza. Tuna neno la Mungu lililotumwa kwa wakati wetu kupitia Nuhu aliyetumwa katika wakati huu, sawasawa na kitabu cha Malaki sura ya 4. Na huyo ameijenga safina, safina ambayo ni neno la saa hii. Na kwa taarifa yenu, hapa nilipo siko nje, niko ndani ya safina. Na wewe unakaribishwa uingie kwenye hii safina. Nimesema nimefanya uchokozi, ukufanya ufikirie kama ikikubidi, mliona wapi? Mliona wapi? Mliona wapi watu wanaweza wakabaki, wanawake wa sasa wabaki asilia? Ni nguvu gani ya kuwashikilia? Ni kukatazwa? Eti nyinyi mnakatazwa? Sasa mimi niwaambie, jana nilikuwa nahubiri kanisa, niliwaambia hivi, kanisa letu hatukatazi hata kuzini. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sijakatazwa kuzini. Nasoma andiko la mwisho, samahani, ni vurugu tu. Ili wewe ukitoka hapa ufikirie ile kundi lilikuwa la wenda wazimu gani lililokuwa pale. Mathayo, Mkambarage uliyataka mwenyewe. Sasa unisamehe. Umechokoza, umelikoroga lazima ulinde. Umelikoroga lazima ulinde. Ila nataka ukitoka hapa wengine watanipenda, wengine watanichukia. Hiyo najua. Na mimi sina shida nayo. Kwani nimekuja hapa mimi natafuta kura, mimi sitaki ubunge. Amen. Ni Mathayo sura ya 5 Mstari wa 27, hebu sikilizeni ili msikie hilo vizuri. Anasema hivi, Yesu huyo, sio mimi. Yesu anasema, mmesikia Ngoja ngoja. Mstari kuanzia wa 17 ndio unanoga. Yesu anasema hivi. Ngoja ngoja. Ngoja wa 21, mimi sitaki kusumbuka na huko. 21 anasema hivi. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Yesu anasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue. Huyo ni Yesu. Waliambiwa watu wa kale, sio mimi. Mimi sijakatazwa kuua. Fanyaje? Usiue. Mimi sijakatazwa kuua. Mimi sio mtu wa kale. Watu wa kale ni wa Musa. Biblia inasema mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Yaani torati, yaani sheria, yaani kudhani ya kwamba unaweza kumshawishi Mungu kwa matendo ni mauti. Amen. Watu wa kale waliambiwa. Lakini Yesu anasema bali mimi nawaambieni, kila muonee ndugu yake hasira itampasa hukumu. Mstari wa 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa maana ni kwamba inakupasa kuishi juu zaidi ya tamaa. Kwa sababu kwa tamaa tu umeshazini. Kwa hiyo asubuhi mpaka jioni unaweza kuwa na huku na huku 70 kwenye 120 au laki, na wengine hawajui umeshazini nao. Sasa unaponaje? Kwa hiyo inakubidi uishi juu zaidi ya nini? Juu zaidi ya tamaa. Na unawezaje kuishi juu zaidi ya tamaa? Amen. Unamhitaji Mungu. Unahitaji kitu fulani kiingie ndani yako. Mungu awabariki sana. Hebu niachie hapo niseme hivi. Anayetaka kuingia kwenye safina tutafutane. Mungu awabariki sana.
Leo ni leo. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamekwazika? Hamna waliokwazika. Unajua dawa chungu ndio inaoponya eh? Ni maneno mazito.